Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika maisha yangu, Naomba tumshukuru Mungu kwa kutupa mkoa wetu wa Singida, mkoa ulio bora kabisa, mkoa ambao ni kitovu kwa nchi yetu ya Tanzania. Chini ya jenerali wetu tunayemfahamu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tumebarikiwa, Watanzania tumepona, Watanzania tuko salama na tunasonga mbele. Sisi ni wakulima, tunalima karibu mazao yote, lakini mengi sana kitunguu na alizeti tunafanya vizuri sana. Lakini sisi ni wafugaji, tunafuga ng'ombe wale wa asili, tunafuga kidogo wa kisasa, lakini kuku hawapo Afrika nzima, wanapatikana hapa. Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia na ameifungua neema kubwa ya dhahabu Singida. Tumeanza kuchimba dhahabu kwa kasi kubwa, na kwa kweli tunapata fedha nyingi kutokana na dhahabu yetu ya Singida. Lakini Singida tumebarikiwa kuwa na Wanasingida wapole sana, wakarimu sana, wachapakazi sana. Sasa hayo yote ukiunganisha ndio unaipata Singida tunayoijua. Na lengo letu sisi Wanasingida tunalo timilifu, na tumemtanguliza Mungu kwenye lengo hilo. Tumesema tunataka kwenda kupindua meza, kwa sababu Singida ni moja ya mikoa ambayo ilikuwa inaonekana haifanyi vizuri kiuchumi na mambo mengine, lakini sasa sisi tunawania namba moja na baadhi ya mambo yameshaanza kuonekana. Jana nilikuwa napokea kombe la Kagame hapa Singida. Kombe la Kagame tangia nchi hii ipate uhuru ilikuwa ni Yanga, Simba na Azam ndio walikuwa wanashinda, lakini jana nimelipokea hapa Singida, tushapindua meza. Tunasubiri la NBC na shirikisho, kazi inakwenda. Kwa hiyo kila sekta tumejipanga ili tuweze na sisi kuwakaribia wengine, ili na wengine wakikaa huko waseme kumbe kuna sehemu ya kwenda kujifunza kule Singidani. Tuna ardhi nzuri, tuna maeneo mengi hayajaguswa kabisa, lakini ukija tu ndani ya masaa 48 ukituambia shida yako sisi tunaimaliza. Lakini tumeendelea kuwa na viongozi bora kabisa wa dini zote. Mara zote wamekuwa wakituombea, mara zote kukiwa na jambo kwenye jamii walitueleza kwa upole, na sisi kwa sababu tunawaheshimu tunayatekeleza, na ndio maana mpaka leo tuko salama. Tuwahamasishe watoto wetu, tuwahamasishe vijana wetu, tuwahamasishe wazee wetu waendelee kuja makanisani, waendelee kwenda misikitini. Kina mama naona siku hizi na kina baba tunakuja, watoto wengi tunawaacha nyumbani. Hilo ni tatizo kubwa. Unamrithisha nini? Unamrithisha nini huyo mtoto wako? Watu wote wanasema huko tunapambana kwenye mashule, watoto wajengewe fensi, wajengewe sijui ukuta, ili wawe salama, ili wasibakwe, ili wasifanye nini. Jamani, ukuta imara ni kwa Yesu. Mtoto akiwa na neno hawezi kukaribia zinaa, na akiona kuna hatari yoyote atamwita Mungu, atamwita mzazi, atapiga kelele. Ukimwona mtoto anaenda mwenyewe huko, amepungukiwa na nini? Sasa fensi ya binadamu namba moja, imara na endelevu. Kwa hiyo mwalishe chakula kilicho chema watoto wetu. Lakini sisi wazazi kuna sehemu tunakosea. Sisi wenyewe kanisani, misikitini tunaona kama kituo cha polisi. Sisi wenyewe kule ndani hatuhubiri neno, tunahubiri kutukanana baba na mama. Jamani, tubadilike. Kina mama hawa wamedhamiria kwenda kusema neno, wameona kuna jambo haliko sawa. Tubadilike. Kama mtoto wako nyumbani mezani wakati wa kula, mshibishe neno. Ajue kile chakula pale si nguvu yako babake wala si nguvu ya mama yake, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni neema kutoka kwa Mungu. Lakini sote tunatambua kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wala sio neno jipya kwenye Biblia, wala sio neno jipya kwenye Korani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema acheni wachaguaji wamalize ubishi, kwa sababu alijua ametuumba tofauti, tuna mawazo tofauti, tutakuwa tunabishana kitofauti, lakini mabishano yetu twende tukachaguane, tuseme huyu wa kwake nituongoze. Twendeni tukatimize wajibu wetu, Twendeni tukatimize wajibu wetu, tukatimize haki yetu ya kikatiba, wala huchaguliwi. Nenda wewe kawapime wagombea. Niwaombe sana wana Singida wenzangu, sisi ni watulivu na mpaka sasa mkoa wetu umeendelea kubarikiwa, umekuwa na utulivu mkubwa. Tuendelee kukemea, tuendelee kuhakikisha tunaendelea kuwa na utulivu, tuonyeshe mfano bora kwa maeneo mengine ambayo hawaitaki amani. Sisi tunaitaka amani, na amani ikitoweka ni sisi wakina mama na watoto, wazee ndio tutakaoanza kuathirika. Bwana u sehemu yangu.